Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri, na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Ni mimi tena mtumishi wako Mchungaji Emmanuel Rajabu. Leo nikukaribishe tena tuweze kutafakari maneno ya Mungu, na ninapenda tuweze kutafakari kitabu cha Ezekiel sura ya 38 lakini pia na 39 zina ujumbe ambao unaendana, na ninaomba tuombe. Baba, nakushukuru kwa wakati huu tunapoenda kujifunza maneno yako, uweze kutubariki na mbariki mpendwa msikilizaji katika jina la Yesu, amina. Nimependa kuwa na tafakari kitabu cha Ezekiel kwa sababu kina ujumbe mzito ambao unatuita watu wote kuweza kumwabudu Mungu wa mbinguni. In fact, vitabu vyote tu katika Old Testament na New Testament, ujumbe wake mkuu ni kutuelekeza wanadamu kuweza kumrudia Mungu, kuweza kumwabudu Mungu. Lakini unapomwabudu Mungu, kumbuka kwamba yuko shetani ambaye anafanya kila njia ili yeye aweze kuabudiwa, badala ya si kumwabudu Mungu tumwabudu yeye shetani. Kwa hiyo katika kitabu cha Ezekiel sura 38 na 39, kwanza kwa ujumla inatajwa Gogu na Magogu. Gogu ni mfalme na Magogu ni eneo lake la utawala, lakini wanahistoria hawaelezi haswa ni taifa gani, yani alitajwa ni taifa gani, inataja tu Gogu na Magogu, na inaonyesha kabisa kwamba ni muunganiko wa mataifa ambao wanaungana kuweza kupambana na taifa la Israeli na Yuda kwa ujumla, kwa sababu ya kwamba wao wanamwabudu Mungu wa mbinguni, na kwa hivyo wanaungana kupambana na taifa hili ambalo linaonyesha sasa baada ya kumwacha Mungu linamrejea Mungu sasa. Maana ni hawa hawa ambao walishawishi taifa hili la Israeli baadhi yao kutokumwabudu Mungu, waabudu miungu migeni kutoka katika mataifa jirani yaliyokuwa yanazunguka Israeli. Kwa hiyo Gogu na Magogu inaungana. Unaweza kutaja kukisia labda, lakini haitaji hasa specific ni taifa lipi. Kwa hiyo ni muungano wa mataifa kwa nia ovu kupambana na taifa la Israeli. Na unaweza ukaifananisha na Ufunuo sura 20 ya 7 na 8. Gogu na Magogu, mataifa haya yanaungana kutaka kuangamiza watu wa Mungu, lakini wanashindwa. Kwa hiyo tunasema uovu unaungana kupambana na wema. Yaani uovu unaungana kupambana na wema. Waovu wanaungana kupambana na watu wa Mungu. Shetani anaunganisha watu kupambana na mtu wa Mungu, kupambana na kanisa la Mungu. Jambo ambalo halitowezekana na Mungu hakuweza kuliruhusu. Kwa hiyo ukisoma Ezekiel 38 39 inajumuisha, inazungumza, inahitaja sana Gogu na Magogu, lakini Mungu anajidhihirisha mwenyewe. Sasa labda nisome aya ya tatu, nasema aya ya kwanza na ya tatu, aya ya kwanza pia na tatu nasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako mwelekee Gogu na wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu, mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha hapa, anasema, anamwambia Ezekiel, waambie Gogu na Magogu, mimi ni juu ya wao, kwamba Mungu ni mkuu kuliko Gogu na Magogu, kuliko mataifa yote. Na kwa maana nyingine hatoruhusu Gogu iweze kuipiga Israeli. Yaani Mungu hatoruhusu uovu kushinda. Mungu hatoruhusu wewe mtu mwema. Yaani Mungu hatoruhusu wewe mtu mwema kuharibiwa na shetani. Unaweza ukapitia changamoto, unaweza ukapitia shida, unaweza ukapitia mateso, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe kama alivyokuwa na taifa la Israeli. Atakuwa na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake. Na ndiyo kusudi la Mungu kumtuma Ezekieli kuwahubiria Israeli.
Lengo ni kuwaokoa kutoka katika uovu, kutoka katika mabaya, na ndiyo kusudi hasa, ndiyo lengo. Lengo la Mungu ni kutuokoa, sio kutupoteza. Kwa hivyo Mungu hapa anazungumza na Ezekieli, anamwambia, waambia Gogu na Magogu wanaoungana kutaka kupambana na taifa langu, sitoliruhusu hilo. Mungu hatoruhusu wewe uangamie. Mungu hatoruhusu wewe upotee. Mungu atakulinda, Mungu atakutunza, Mungu atakusaidia, Mungu atapigana na wewe, atapigana na wale wanaopigana na wewe, atazungumza na wale wanaozungumza na wewe kinyume na mapenzi ya Mungu, atapambana nao. Waacha watu waungane. Kibinadamu unapostawi wewe, unapokuwa na kitu ndani yako kizuri, shetani hafurahii, atatafuta watu waovu, ataungana nao kwa njia ya fitina, kwa njia ya figisu, kwa njia ya maneno mabaya, ili kutaka kukuangusha wewe tu. Watatengeneza uongo, watatengeneza kesi za uongo, watatengeneza kila namna. Lakini kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa Bwana na unamtumaini Bwana, hawatoweza kufanikiwa hao. Utashinda tu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunajifunza ya kwamba wewe kama Mkristo dumu kuwa mwaminifu kumwabudu Mungu wa mbinguni, na Mungu atakupigania, Mungu atakupatia ushindi, Mungu atakupa iliyo haki yako, maana vyote viko katika uwezo wake. Wacha waungane kupambana na wewe, wacha waungane kupambana na kanisa la Mungu. Lakini nataka nikwambie, yoyote ambaye aliungana kwa njia ovu kupambana na mtu wa Mungu hakuwahi kufanikiwa. Wote ambao waliungana kupambana na kanisa la Mungu hawakuweza kufanikiwa hata siku moja. Kwa hivyo siku zote Mungu amewapa ushindi watoto wake, amewapa uzima, amewapa baraka, amewapa mavazi. Walikosa chakula akawapa chakula, walikosa mavazi akawapa mavazi, walikuwa na kiu akawapa maji ya uzima wa milele, walikuwa katika giza akawapa nuru. Huyo ni Mungu mtakatifu wa Israeli. Atakutetea, atakupigania, atakupatia ushindi, atakupatia mahitaji yako. Usiogope, usiwe na hofu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atakulinda, Mungu atakupatia baraka, Mungu atakubarikia. Usiogope, usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Kwa hiyo somo la siku ya leo ni kukutia moyo tu kwamba yuko Mungu wa mbinguni anayejali. Yuko Mungu anayeona mateso yako. Yuko Mungu anayejua unayoyapitia. Mungu atakupigania. Mungu atakupigania wewe, Mungu atalipigania kanisa lake, Mungu atalisimamia kanisa lake, na Mungu atakusimamia wewe. Maana ameahidi kuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Bwana hatoruhusu adui kupata nafasi katika maisha yako, na hilo ukae ukiliamini hivyo. Dumu kuwa mwaminifu na uamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Tuombe. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu, naomba umlinde na kumtunza na kumsaidia, na Bwana umpatie ushindi siku zote za maisha yake, na mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.